Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuenende kwa pamoja katika swala hili tuweze kuangazia kwa kirefu, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Na nilikuwa naongea kuhusu kanuni, Bible principles, kanuni ambazo Mungu ametupa. Kuna vitu ambavyo ili tuweze kuachieve katika maisha, kuna kitu ambacho itabidi ufanye ndio uweze kusonga uweze kuachieve hicho kitu. Kuna vitu ambavyo tunastahili kuomba. Ombeni nanyi mtapewa. Lakini kuna pahala ambapo kuna wakati hata Yesu akaambia wanafunzi wake hili pasipo kuomba na kufunga. Kuna vitu ambavyo tunahitaji tuombe tu na kuna vitu ambavyo tunahitaji tuombe na kufunga. Ndipo basi tuchukue hiyo, tuenende katika hiyo dimension. Na vile vile pia kuna vitu ambavyo tunahitaji kuchukua hatua tu ya kufanya kitu. Kitu tu, kuna kitu unastahili kufanya. Unapofanya basi unakuwa umeshapata jibu lako. Na ndiposa basi utapata kwamba watu ambao si walokole, watu ambao hawajaokoka, kuna venye wanatumia mbinu hii, kuna principles ambazo wakiapply pasipo hata kuokoka. Sisemi kwamba kuokoka haikusaidii. Wokovu unatusaidia kujua zaidi na kuchukua hatua zaidi na kuelewa zaidi na kuwa na amani ndani mwetu, na zaidi ya yote tupate uzima wa milele. Lakini basi kuna wakati mwingine vitu ambavyo watu hata wa dunia wanapofanya, wale ambao hawajaokoka wanapofanya, utapata kwamba wamefanikiwa, utapata kwamba wamepata hivyo vitu, na yule ambaye hafanyi hata kama ameokoka hapati. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kwa hivyo hapo jana tukaweza kujifunza kwa kiasi pale katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 6, tukapata kutambua kwamba katika kitabu hiki kuna mengi ambayo tuliweza kujifunza hapo jana, kama vile tuliweza kusema kwamba kanuni ambayo imepeana pale ya kwanza yasema kwamba tuheshimu wazazi wetu. Kuheshimu wazazi kuna faida nyingi sana. Unapomheshimu unapanda mbegu njema. Unapomheshimu basi, tuliongea jana tukatambua kwamba utakuwa na maisha marefu. Wengi twafika mahali mtu anaanza kuomba, unasema Mungu unahitaji maisha marefu. Hapana. Kama unahitaji maisha marefu, with long life, that God may satisfy you with long life, basi unahitaji jambo la kwanza ambalo unahitaji maishani ni kuhakikisha kwamba umemheshimu mzazi wako. Yule mtu unajua kile ambacho, kwa nini Biblia inaongea kuhusu kumheshimu mzazi wako? Kwa sababu huyu ni mzazi ambaye alikufanyia vitu mara ya kwanza maishani mwako ambavyo hukujua. Alikulisha, alikuvisha mavazi, alihakikisha kwamba uko safe, uko security yako iko sawa, akahakikisha kwamba umegrow. Wakati ambapo unajua nyakati zetu tukiwa wadogo, niruhusu nigusie tu hili kabla tupate kuendelea zaidi. Unapata wakati tulikuwa wadogo, mzazi alikuwa anafika mahali chakula ambacho hakukuwa na mablender sijui hizo zote za kusiaga chakula. Ilikuwa mzazi anafika mahali wakati wa weaning, wakati unapobadilishwa kutoka kwa chakula, kutoka kwa maziwa tu unaanza kula chakula. Mzazi angechukua chakula akutafunie chakula kiwe kisoft, atoe kwa mdomo yake akuwekee, akubandikie kwa mdomo yako. Anapokibandika chakula pale, ndio na wewe basi unapata kukila, kwa sababu anataka ule uanze kujifunza kula. Kama mzazi alikufanyia hivyo, imagine unafika mahali unajichafua, unaenda choo, mzazi anakupanguza kinyesi. Unafika mahali ambapo umejichafua, yani anakuosha, unakuwa msafi. Amekutunza mpaka umefika mahali ambapo umefika, alafu unamdharau mtu ambaye amekupanguza uchafu, mtu ambaye amekuosha, amekulisha na amehakikisha kwamba amekusomesha, umefika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo hata kama hajakusomesha, wahitaji kumheshimu mzazi wako. Naam. Kwa hiyo basi nilikuwa naangazia tu pale. Kwa hivyo unapomheshimu, hiyo basi nawe pia unajipatia qualification ya maisha marefu. Mbona siku hizi kizazi cha sasa watu wanakufa ukiwa very young? Watu wanafika mahali wanakufa ni kwa sababu tumefika mahali ambapo, nafikiria mahali ambapo kitumbua kiliingia mchanga. Ni wakati ambao tulifika mahali tunasema tunajua haki zetu kama watoto. Naweza fika mahali nishtaki mzazi wangu kwa sababu amenikosea, kwa sababu nimehitaji kitu fulani ambacho ni haki yangu na hajanitimizia haki yangu. Tunafika mahali tuna feel so entitled to certain things. Twawadharau wazazi wetu kwa sababu tunasema sheria inatutetea sisi kama watoto. Hapo ndipo tunaharibu. Unafika mahali ambapo unaona mzazi hafai kitu, unamdharau tu. We. No wonder sasa tunafika mahali watu wanaaga dunia at a very young age. Mungu atusaidie kwamba tupe maisha marefu. Maana Biblia iliongea kuhusu kuna yule ambaye aliaga dunia at his good old age. Mungu ni tamanio lake kwamba atulinde, atuhifadhi, atuweke hai mpaka that good old age. Not good young age, no, good old age. Mungu anisaidie. Mimi najua kwamba Mungu ataniwezesha niishi miaka yote ambayo amekusudia. Na naamini kwamba nitaishi miaka zaidi ya 100. Na si kwamba nifike miaka 100 wakati nimechapa, hapana. Zaidi ya 100 wakati ambapo bado nina nguvu, Mungu amenilinda. Nisifike mahali nikuwe burden kwa watu.
Hapana, bali niishi mpaka nafika mahali ambapo bado niko sawa na kwa baraka kwa watoto na watoto wa watoto wangu na vitukuu na kadhalika. Naam. Kwa hivyo hayo ni mawazo yangu na ni tamanio langu. Mungu ndiye basi mwamuzi wa mwisho. Naam. Kwa hiyo basi ni ombi langu, na anasema he fulfills the desires of our heart. Naam. Nisiende kule. Kumbuka basi mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Ni wapo basi ndio wajiunga nasi for the first time, na kuomba hivyo uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, alama kengele kwa hapo kando, just click pale, alafu hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe. Ni wapo ungependa kusemeza nami, my number, personal number, unaweza nipigia, tuma WhatsApp, tuma SMS ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. Ndio unaweza wasiliana nami, tuombe pamoja, tutiane moyo. Kama una swali pia tuweze kusemezana kadri ya vile Mungu atakavyotuwezesha. Kwa hivyo ruhusu tusome tu pale pale tuliposoma jana, tupate kuendeleza zaidi. Biblia inasema kwamba enyi watoto, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ephesians chapter 6 verse 1 to verse 3. Biblia inasema kwamba enyi watoto, watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ni jambo jema. Verse 2, waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yani upate. Namba 3, imeongezewa ahadi gani? Ahadi ambayo iko namba 3 nasema kwamba upate fanaka na kuishi miaka nyingi duniani. Naam, nikawa natafakari tu, jana tuliongea kuhusu kuishi miaka nyingi duniani, lakini hii leo niruhusu tuongee kuhusu patio ya fanaka. Upate fanaka ni kule kufanikiwa, ni kule kupata kila ambacho unahitaji maishani unakipata, unabarikiwa, unafanikiwa. Yani you live not on what you can afford but what you want. Unakula kila ambacho unataka, si kila ambacho unaweza afford. Unaishi kwa nyumba ambayo unataka na si ambayo ile ambayo unaweza afford. Unaishi, unatumia means of transport ile ambayo unataka na si ile ambayo unaweza afford. Yani msimu watu wanaposafiri safiri Christmas na kadhalika, kuna mtu ambaye anatamani sana kutumia SGR lakini anaweza afford tu basi. Samahani. Na hata kama niruhusu basi nigusie hili. Na hata kama anasafiri na SGR, natumia tu mfano, anaweza aka afford the regular ticket, lakini anatamani sana kutumia the VIP ticket. Kwa hivyo utapata kwamba anatumia kile ambacho anaweza afford na si kile ambacho anatamani kutumia. Kuna mtu wa msimu huu anasema sitaki waste time, nataka kusafiri na ndege. Anatamani kusafiri na ndege, lakini kile ambacho anaweza afford, anaweza afford tu kutumia labda matatu. Kwa hivyo unapata kwamba, lakini naongea kuhusu fanaka, mtu ambaye umefika mahala ambapo unapeleka mtoto wako shule si kwa ile ambayo unaweza afford, ile ambayo anataka, ile ambayo wewe unataka. Anasoma curriculum ile ambayo anataka. Si, unajua mara nyingi we are so much limited with finances, lakini ni tamanio la Mungu kwamba aweze kutuinua mpaka kiwango kile ambacho amekusudia, na tukihitaji kufika pale ni wakati ambapo unamheshimu baba na mama yako. Sometimes tunaweza kuwaheshimu kwa njia ipi? Nataka tuenende pale ndio tuweze kufanikiwa. Itakuwa vibaya sana na hutafaulu maishani wakati ambapo mamako mzazi, babako mzazi ako kule ushago, anaishi on one meal per day, anakaa akihangaika, si kwa kutaka, ni kwa sababu ya ukosefu. Anakaa kwa manguo matambara, anahangaika kutembea, viatu hana, anatumia slippers mpaka inatoboka shimo miguu na kanyaga chini, lakini amevaa slippers. Na wewe huku unaishi una pesa, una kazi nzuri, unaishi maisha mazuri, na yeye anahangaika, umsaidie. Kuna venye unaweza msaidia, lakini msaada wako hautoshi, ni sawa. Lakini ongea kuhusu mtu ambaye umemtelekeza tu, ni mzazi ambaye amekulea, ni mtu ambaye amekuwa pamoja nawe, lakini umemdharau, umekosa kumheshimu kwa fedha zako. Unajua wakati mwingine tunamheshimu Mungu kupitia kwa matoleo yetu. Kwa hivyo nafsi pia tunahitaji kuheshimu wazazi wetu kupitia kwa kuwasupport. Mzazi anaishi kwa nyumba ambayo imelala, imelean, nyumba ambayo inaabudu, yani imelean upande mmoja, nusura tu ianguke chini, kukinyesha vizuri inaweza ikaanguka chini kawaangukia. Na wewe kama mtoto wake ambaye alikuzaa, akakulea, akakusomesha, una kazi nzuri, umemtelekeza, hutaki hata kusikia kumuhusu, unasema hakujipanga. We! Uzee nao unakuja. Number 1, tuliongea jana kwamba kuna uwezekano mkuu kwamba hutaishi maisha marefu. Namba 2, nagusia leo kwamba unapomlenga yule mzazi anateseka pale, alafu anajiuliza swali, laana si lazima mzazi akifika mahali atamke aseme ai, na laani huyu kijana, na laani huyu msichana. Hapana, si lazima. Wakati mwingine anafika tu mahali anasema nakosa chakula na mtoto wangu ndio managing director wa kampuni fulani kubwa, sina hata nguo ya kuvaa, ili hali nitumie tu mfano, mtoto wangu ni mtangazaji kwa redio, sina, anafanya kazi nzuri, yeye anafanya kwa serikali, ameajiriwa kwa ofisi ya president, na mimi hapa nahangaika na madeni. Yani akifika tu mahali akianza kuteta hivyo moyoni mwake, ni kwa sababu mzazi, unajua kile ambacho kinanishangaza na kinamfurahisha na mzazi ni kwamba mzazi ukimpa kidogo, ukimpatia support kidogo tu, ukifanya jambo la kidogo tu, hana issue, hana issue. Lakini anafurahi na anashukuru. Ukimnunulia nguo hata kama ni ya mtumba anafurahi. Ukimnunulia kitu hata kama si kile expensive, mzazi anashukuru. Lakini tunapofika mahali unamlenga, unaachana na yeye kabisa, unaacha ateseke, hapo ndipo anasikia uchungu. Na anaposikia uchungu, unajua anasikia uchungu kwa nini? Kwa sababu anaona unaweza, lakini umekataa. Unajua kuna venye unafanya ka effort tu. Do you know hata ukienda ushago msimu wa Krismasi, upatie mzazi wako kulingana na uwezo wako, mpatie 200 shillings. Do you know that parent will appreciate? Uchukue shilingi 500 mpatie kulingana na uwezo wako. Kama unaweza 10,000 usimpatie 200. Hiyo ni madharau. Kwa hivyo kile ambacho nasema pale ni kwamba kwa yule ambaye unanisikiliza pale kwamba kuheshimu mzazi wako kupitia kwa kumsupport, kupitia unapofika pale umemnunulia tu bed sheet, hata kama ni ile cheap bed sheet anafurahi. Umemnunulia sweta, hata kama ni sweta mtumba, anafurahi. Na anapofurahi hivyo anakutamkia baraka. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia asubuhi ya leo ni kwamba wakati Biblia inapofika mahali inasema kwamba mstari wa pili, waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yani namba mstari wa 3, upate fanaka na kuishi miaka nyingi duniani. Unajua hizi vitu vile vinashikanishwa kwa nini? Kwa sababu ukifanikiwa maishani, ukiwa na hela uko sawa, kuna uwezekano mkuu ukigonjeka kivyovyote vile unapata matibabu na kadhalika. Kila ambacho kuna watu wengi ambao wameaga dunia si kwa sababu ilikuwa waage dunia, ni kwa sababu walikosa mtu wa kuwashughulikia, walikosa pesa za kujipeleka. Mtu amegonjeka tu kwa ugonjwa kidogo kale ambako unafikiri angeenda hospitali na pata matibabu, lakini kwa sababu hana hela. Sijui kwa nini leo kwa yangu inakauka kauka. Ama ni ukweli ambao shetani hataki ujue. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Naam. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba wakati ambapo kuna watu ambao semi kwamba tuishi kwa fedha zetu, lakini kuna watu ambao wameaga dunia ambapo hawangeaga dunia kama wangelikuwa na pesa. Mtu ambaye alipatwa na ugonjwa kidogo, alikuwa na ugonjwa, angepelekwa tu hospitalini adungwe sindano apone, lakini kwa sababu hakuwa na pesa kwenda hospitalini akaaga dunia kwa nyumba. Na ni ugonjwa tu ambayo ni ugonjwa common ambaye angepona tu. Kwa hivyo unapata kuna watu wameaga dunia kwa sababu ya kukosa. Na ndipo basi ukifanikiwa, magonjwa kama haya hayawezi kumaliza. Shida kama hizo haziwezi kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu una kitu ambacho Mungu amekupa, amekufanikisha. Uliheshimu wazazi, una hela. Miaka yako ya uzeeni, una hela zako. Unaweza ukafanya nini? Ukajipatia kila ambacho unahitaji. Unakula si kwa sababu unakula tu ovyo ovyo. Ukitaka kula kafrutu unakula kwa sababu una hela zako. Si kwa sababu si unakula tu kila ambacho kinapatikana. Ni unakula ka balanced diet because you have something. Na ndiposa basi mawili haya yanashikanishwa. Kufanikiwa na vile vile pia maisha marefu. Number 2, inashikanishwa kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao sasa hivi wako na ma-ulcers, ma high blood pressure. Kisa na maana ni kwa sababu wanawaza wako na madeni, anafikiria atalipaje na nini. Kwa hivyo unapata pressure imepanda na wengine wanaaga dunia. Lakini ukiwa basi hauna madeni, maisha imetulia, mambo yako sawa, basi unapata kwamba maisha yanasonga. Kwa hivyo kanuni moja wapo pale ni wakati ambapo unaheshimu wazazi wako, unaheshimu baba na mama. Mungu akusaidie uheshimu baba na mama ili ufanikiwe maishani, ili ukapata kufaulu katika life, uishi maisha marefu, au sio?
Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, niruhusu nifike pale, lakini Mungu akutende wema katika yote. Hakikisha kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na zaidi ukitaka tusemezane pale, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Tuendeleze hapo kesho, hata kama natumai kesho sitakuwa na kikohozi, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa. Kwa hivyo subscribe na semezana nami pale. Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Bye bye.